Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Ya rabbana i'tarafna bi annana iqtarafna wa annana asrafna ala ladha ashrafna fatub alaina tauba taghfir likulli hauba wastur lana al-awrati wa amin ar-rawati waghfir
ربي ومولودي والآل والإخوان
وكل ذي محبة أو جيرة والمسلمين أجمع آمين رب اسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عدد طش صحبه والحمد للإله في البدء. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi. Amma ba'd. Leo tunaendelea na kipindi chetu cha Yaumul Jumaa ambacho huwa kinaletwa na wanafunzi katika Darul Maarifi katika mkoa wetu wa Shinyanga. Leo tuko katika hadithi ya mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anayosema, manih takara hikratan, yule ambaye atakayekuwa ameficha bidhaa. Manihtakara hikratan, yule ambaye atakayeficha bidhaa, mahindi, mchele na vinginevyo. Yuridu biha, anataka kwa yeye kuficha bidhaa ile, an yughliya ala almuslimin, aje awafanyie ghali Waislamu, awarangue Waislamu. Fahuwa khati'un, mtu huyo ana makosa. Lakini si hivyo, waqad bari'at minhu, kwa hakika imeburaika kwake dhimmatullahi wa rasuli, dhima ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mtu huyo atakufa hali ya kuwa hana dhima ya Mwenyezi Mungu wala hana dhima ya Mtume Muhammad, na siku ya Kiyama atatoswa katika moto wa Jahannama. Wabillahi tawfiqi. Rawahu al-Imamu Ahmad.